Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Wasail iktisabi al-akhlaqi, katika njia ya kutuma tabia, kuweza kuzichuma tabia au kuweza kuacha tabia mbaya, kuchuma tabia nzuri na kuacha tabia mbaya ni qiraatul Qur'an, kusoma Qur'ani. Vipi Qur'ani itakuwa ni sababu ya wewe kuweza kushikamana na tabia njema au kuweza kuacha tabia mbaya? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, inna hadha alqur'ana, hakika Qur'ani hii, Qur'ani yahdi lillati hiya aqwam, siku zote huwaongoza wale ambao kwamba hiya aqwam, wao wamenyoka, yani wana tabia nzuri, wana matendo mazuri, hawana tabia mbaya, hawana matendo mabaya. Wayubashiru almu'minina alladhina ya'maluna salihati, na huwapa bishara wale waumini wanaotenda mema. Bishara aina gani? Bishara ni kupewa habari nzuri, yani hupewa habari nzuri, anna lahum ajran kabira, wana malipo yaliokuwa makubwa sana, yatakao kiasi gani ajuao yeye ni Mwenyezi Mungu. Allah al-Kabir, mkubwa naye ni Mwenyezi Mungu, akwambia atakulipa malipo makubwa kwa kuishika Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani ukishikamana nayo, Qur'ani ukiwa wewe utakuwa umeisoma au waisikiliza kwa kuifahamu, kwa kuizingatia, basi ujue kwanza wewe ni katika wale ambao kwamba wamenyoka na kulingana katika ndia itakanao, na wapewa bishara kwamba wewe utapata malipo yaliyokuwa makubwa sana. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wakadhalika uhaina ilaika ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman walakin ja'alnahu nuran. Hukumu ni hiyo hiyo, tumekupa wewe wahi, ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu, ulikuwa hujui wewe mal kitabu, hujui kitabu nini, wala al-iman, wala hujui imani nini, walakin ja'alnahu nuran, tukajalia ikawa ni nuru. Nuru ni mwangaza wenye kukuongoza kutokamana na giza lenye matatizo. Tena akatwambia nuru yenyewe nahdi bihi, nuru kama hiyo twaongoza kwa nuru kama hiyo, man nashau, wale tumtakao, min ibadina, Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka birahmatika ya arhamar rahimin. Wa innaka, na wewe kwa kuwa tumekuongoza, latahdi ila siratin mustaqim, na wewe waongoza katika njia njema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha kwamba Qur'ani ameijalia ni nuru, ni taa, ni mwangaza. Kwa hiyo tabia mbovu ni giza, tabia chafu ni giza. Yaweza na kwenye giza mtu hawezi kutambua chochote, huwezi kujua hii ni kuni au ni nyoka, hii ni dawa au hii ni sumu. Lakini ukipata mwangaza utakuongoza sasa ujue hii ni kuni au huyu ni nyoka, hii ni dawa au hii ni poison, ni sumu. Nahdi bihi man nasha. Hii Qur'ani hujalia tukamuongoza ule tumtakaye kwa hii Qur'ani, min ibadina, katika waja wetu. Mwenyezi Mungu atujalia katika hawa waja aliowataka yeye kuwaongoza, tuongoze na sisi. Kisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba maksudio ya kuongozwa kwa hii Qur'ani wa kwanza ni wewe. Sasa hii Qur'ani imekuongoza wewe mpaka na wewe ukawa una nasifa ya ule uongozi ulioongozwa na Mwenyezi Mungu. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, na wewe waongoza wenzako katika njia iliyokuwa njema. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea katika aya nyingine, ya ayuhan nasu, enyi watu, na mimi na wewe ni katika watu. Tusikilize Mwenyezi Mungu atuelezea nini. Qad jaatkum mau'izatun min rabbikum, yameshajiwajieni nyinyi mawaidha kutokamana kwa Mola wenu, yani imewajieni nyinyi Qur'ani. Mawaidha haya yana kazi tatu. Mawaidha kama haya, yani hii Qur'ani kazi yake ni tatu. Mwanzo, wa shifaa'un lima fi sudur. Hii Qur'ani ni mawaidha, ni pozo katika nyoyo, wa hudan wa rahma lilmu'minin, na ni mwongozo na ni rahma kwa waumini. Mambo manne haya tumeletewa mawaidha. Qur'ani ni mawaidha. Ikiwa wewe wataka kujua kitu chochote uzuri wake na ubaya wake, ingia katika Qur'ani. Maanake ndio mawaidha Mwenyezi Mungu amefaa ameyaita ni mawaidha. Wajua saa ingine sisi utasikia mtu kwambia bwana, kuna mawaidha nimeyatoa, nenda ukasikilize. Ukasikiliza usipate mawaidha siku zote. Angalia yale mawaidha, je, shifau lima fi sudur, yatakupoza yale maradhi ulionayo, maradhi ya kuwa mbali na Mwenyezi Mungu, hayo ndo maradhi mabaya. Wahudan, waongokewa ukaacha mabaya ukashika mema kwa mawaidha yake. Wa rahma, je, yaleta watu kupendana, watu kusikitikiana, watu kuhurumiana. Mawaidha yatakiwa namna hiyo, yawe mauidhatun wa shifaun. Mawaidha yote min rabbikum huwa ndani yake kuna mambo matatu: kuna shifa lima fi sudur, kuna na hudan, kuna na rahma. Hufai kuyaita mawaidha ambayo kwamba mawaidha kama hayo laisa bishifa, hayapozi nyoyo, huzidi kuleta tashwishi, huzidi kuleta uchukivu, huzidi kuleta uadui, huzidi kuleta khusma. Wahudan, ya kuongoza ukajua baya ni lipi na jema ni lipi. Wa rahmatun lilmuminin, na yafanya wauminina wasikitikiane wao kwa wao, wapendane wao kwa wao, waheshimiane wao kwa wao, wasaidiane wao kwa wao. Lakini mawaidha yako imebidi huyu amtukie huyu, huyu amkate huyu, huyu amlani huyu, hayo hafai kuitwa mawaidha. Ibn Kathiri atuambia mauidha ay zajirun anil fawahish, mawaidha ni kile yenye kukataza mabaya, ndio yafaa kuitwa mawaidha. Wa shifaa'un lima fi suduri min ashubah wa shukuki, yani yaondosha shubha, yaondosha shaka shaka. Wa huwa izalatu ma fiha min rijsin wa danas, kuondosha uchafu na ubaya. Wa hudan wa rahma, yani ni yenye kupatisha uongofu na rehma kwa Mwenyezi Mungu. Na hili haliwi, wa innama dhalika lilmuminina walmusaddiquna almuqinun, ni kwa wale waumini na wenye kusadikisha na wenye uhakika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia tena katika Qur'ani, katika Suratu Nahli, wanazzalna alayka alkitaba, tumekuteremshia wewe Qur'ani na faida yake, kazi yake, tibyana likulli shay, chenye kuweka wazi kila kitu. Bas wahudan wa rahmatan, na ni uongofu na ni rahma. Lakini kwa watu gani? Lilmuslimina, kwa wale Waislamu, yani yastadhiuna fi dhulumati lkufri walbid'a, watu kuwa mwangaza katika Qur'ani, katika dhulma ya ukafiri na dhulma ya bid'a, kuelewa hili halifai, hili lafaa, uzushi, uzuli wao.
Alahwa almardiya almurdiya, matamaniwa, hawa zenye kupoteza, zenye kutokomeza. Wayarifuna bihi alhaqaiqa, na wapata kujua kwa mwangaza wa Qur'ani uhakika wa mambo. Wayahtaduna bihi ila siratul mustaqim, waongozeka na hiyo Qur'ani kwenda kuifuata ndia iliyokuwa imenyoka. Sasa Qur'ani kazi yake ni kuongoze, tabia hii ni mbaya uiache, tabia hii ni nzuri uishike. Hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake amekusanya jamii ma fil Qur'ani, yote yale Qur'ani, min alhadi, uongofu, kuongokewa, ila khairi tariqin wa a'daliha, kwenda katika njia iliyokuwa bora na njia iliyokuwa imelingana zaidi, wa aswabiha, iliyokuwa sawa zaidi. Angalia ni mambo mangapi ambayo kwamba yapatikana ndani ya kitabu cha Qur'ani, min taujihin, katika kuelekezwa, wa hidaya, na kuongozwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wadhkuru ni'matallahi alaykum, itajeni neema ya Mwenyezi Mungu iliyoko kwenu nyinyi. Wama anzala alaykum min alkitabi, na kile aliyowateremshia nyinyi katika kitabu, wal hikma yaidhukum bih, Mwenyezi Mungu huwaedhea na hiyo Qur'ani au huwaedhea na hizo hikma. Kwa hiyo utapata Qur'ani imekusanya ndani yake mifano, viswa, mazingatio ambayo ndani yake kuna uongofu wa duniani na akhera. Kwa hiyo Qur'ani ni moja inayosaidia sana katika kuweza kutuma tabia njema na kuweza kuziata tabia mbaya. Mifano katika Qur'ani, al-amthalu al-Qur'aniya, mifano iliyo katika Qur'ani ni katika mifano muhimu sana na ni min afdalil wasaili, ni katika njia bora sana ligharsi alqiyam alislami, kuotesha na kumeza yale matukufu na mazuri na mema ya Kiislamu, wa tahdhibi nufusi, na hii mifano ni mizuri katika kuipa mazoezi na kuzinyosha na kuzitengeza nafsi, wal afkar, na fikra, wa taghyiri suluki wal i'tibar, na kubadilisha mienendo na mazingatio, yani hii mienendo tunayokwenda, hizi tabia tunazozifanya ambazo haziko sawa, Qur'ani ndo ya peke yake kitu ambacho kwamba chaweza kubadilisha. Na kwa kupitia Qur'ani peke yake, yuidu almar'u tartiba nafsihi, aweza mtu kuweza kuandalia mpangilio wa nafsi yake, bitafkiri wal im'an, kufikiria na kuzingatia sana, wal amal, na kufanya, ala islahi nafsi wa tarbiyatiha. Vipi ataweza kuitengeza nafsi kupitia Qur'ani? Vipi ataweza kuilea nafsi kwa kupitia Qur'ani? Lau ukisoma ile mifano iliyomo ndani ya Qur'ani, kadhalika ukisoma viswa vilivyomo ndani ya Qur'ani, viswa vilivyomo ndani ya Qur'ani vina athari kubwa sana na ya juu sana kwa anayesoma na kwa anayesikia. Utaona nafsi ya pumbaa, roho yatulia, bali nyoyo zatulia na roho yani zatiribika. Ndani ya Qur'ani utapata Kuna magnet, kuna kuvutiwa kwa kuvutiwa kwenyewe ambao kwamba huyavuta mashikio na moyo ukawa wewe uko kwenye hali nyingine ukisomewa ile Qur'ani, ukizisikia vile viswa viliomo ndani ya Qur'ani, vilioelezewa ndani ya Qur'ani, moyo wako na masikio yako yakawa kwenye hali tofauti. Na ndani ya Qur'ani utapata faida na mazingatiwa na madarasa na kuongokewa na dalili liman am'ana nadhar, lakini kwa yule ambaye kwamba amesikiliza ile Qur'ani akaiangalia kwa undani, in deep, sio wewe uipitie Yasin al-Qur'an hakim innaka tanzila al-azizur rahim. Hebu angalia wewe, mpaka Mwenyezi Mungu kulisema hii ni tanzila al-azizur rahim, lengo na madhumuni litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fa ila al-adhqani fahum muqmahun waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun wa sawa'un alayhim. Kwa nini aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun? Kwa sababu innama tundhiru man ittaba'a dhikra wa khashiya arrahmana bilghaib fabashiru bimaghfiratin wa ajrin karim. Unaangalia, ukiangalia utajua tofauti, utaiona ile ladha na utamu wa maneno kama haya. Liman am'ana an-nadhara wa alqa as-sam'a wa huwa shahid, na akapulika na akahudhuria. Qala ta'ala inna anzalnahu qur'anan arabiyya. Kwa nini ikateremshwa Qur'anan arabiyya? Kwa sababu ndio kwa ulimi wenu. Lengo na madhumuni la'allakum ta'qilun, ni hakika mtaweza kuitambua, mtaweza kuielewa. Nahnu naqussu alayka, sisi tukuelezea wewe ahsana alqasas. Qissa katika lugha ya Kiarabu ni kufuata, kufuatilia. Qussihi, qalat qussihi, yani mfuatilie, sio mtolee kiswa, yani mfuatilie. Pale unapotoa kiswa, yani unaelezea kitu lokikufuatilia. Ahsana alqasas, sisi tutakuelezea kiswa kitu kizuri sana. Lao mtu akakuuliza kiswa gani katika ulimwengu kizuri, mwambie cha Nabii Allah Yusuf, maanake Mwenyezi Mungu amekiita ahsanal qasas. Bima auhaina ilaika hadha alquran, kwa yale ambayo kwamba sisi auhaina ilaika, twakuletea wewe wahi, nao ni upi? Hadha alquran, ni hii ni Quran. Wa in kunta min qablihi la min alghafilin, ulikuwa hujui hizi habari wewe, sisi tutakuelezea. Kwa hiyo habari ukiisikiliza Qur'ani viswa vyake vakutengeza wewe tabia, vakutengeza wewe akhlaqi. Kama ulikuwa tabia yako ni mzuri, itakuwa mzuri zaidi. Kama ilikuwa si mzuri, itaanza kuwa mzuri. Kama ilikuwa ni mbaya, utakuwa ni mwenye kuiacha hiyo tabia. Kadhalika katika mambo ambayo kwamba yasaidia kutuma tabia njema, atadribu alamali wa riyadhatu nafsi, kufanya mazoezi, mazoezi ya kuvuta tabia. Inna tadriba alamali, kujifundisha. Mnasemaje? Kuna theory na practical, yani kule kufanya. Sasa waweza ukasomeshwa ukasomeshwa ukasomeshwa, umesomeshwa kuoga siku zote, lakini hukutiwa kwenye swimming pool. Mtu kufundishwa kuoga ni utiwe kwenye maji. Walmumarasatu tatbiqia, na kumarisiana. Sasa sio umefundishwa kwenye board tu kama pale driving, gari pitisha hapa pitisha hapa pitisha hapa, kwa wahodari waambia itoe hapa ilete hapa ipeleke hapa, umeitoa mashallah kwa kufunga macho. Haimaanishi kwa ukiingia kwenye steering utaipeka. Hodari sana wewe kwenye bodi, lakini tunataka theory sasa. Sijui ndio mnaita theory ndio mnaita practical. Tunataka practical sasa hapa. Kule ilikuwa ni theory ile ya Toa gari pale ilete hapa, uweze kuchange lane bila ya, ukiingia lane hii huwezi kufikia hapa, ukiingia lane hii hodari lakini sasa nenda kapiga moto, sijui niondoke vipi, sijui gia na tabia. Tunataka practical. Walau maa takallufi, japokuwa ni kwa kujilazimisha, fi awali al-amri wa qisri nafsi ala ghairi ma tahwa, na kuilazimisha ile nafsi na kuivunja vunja ile nafsi kwa kitu ambacho hakitamani. Min al-umuri allati tuksibu an-nafsa al-insaniya al-ada as-sulukiya tala zaman au qasr, ni katika kitu ambacho kwamba humfanya mwanadamu akachuma ile nafsi yake ikachuma ubinadamu. Al-adat sulukia, zile tabia za kiada akawa atakuwa mwenye kuzichuma. Tala zaman au kasur, lazima muda uwe mrefu au mfupi, lakini atatuma madamu atajilazimisha, madamu atakuwa akifanya practical, lazima atavuta. Walada, na kawaida siku zote ada laha taghalghulun fi nafsi, ina masala ya kuvama katika nafsi. Yajaluha amran muhabbaba, huijalia ile ada mpaka akaipenda. Yani wewe kila siku angalia angalia mipira, kila siku angalia mpira, mpaka utapenda kuangalia mpira. Hakuna mtu apendao kitu mara moja. Kawaida ikiwa ni ada yake sasa, kila siku enda darasani, kila siku enda darasani, kisha hulipenda kawa hawezi kukosa darasa. Kama wale waenda harusini, kila siku harusini, kila harusini, kila siku harusini, kila siku harusini, mpaka kisha mwishowe kawa huipenda, hawawezi kukosa harusi. Kwa nini? Kila saa, kila saa, kila siku, kila siku. Wahina tatamakkanu fi nafsi, na wakati sasa ile ada ikimakinika ikakita katika nafsi, takunu bimathabati alkhuluqi alfitri, huwa ni kama tabia, ni maumbile yako. Unapojilazimisha, unapojizoezesha kila siku kila siku, sasa ikawa sasa ndio tabia yako. Fulani wa harusini, fulani wa harusini, hakosekani, fulani wa maskani, fulani wa maskani, fulani wa maskani. Nini? Amejizoezesha mpaka hawezi tena kukosa. Wahina tasilu alada ila hadhihi almarhala, na ada sasa ikifikia kwenye daraja hini, asema takunu khuluqan muktasaba, hiwa kama tabia ulioichuma ndio tabia yako sasa. Na ni ada tu ulianza kidogo kidogo mpaka imekuwa nini? Ni tabia yako. Walau lam takun fil asli alfitri amran mawjuda, hata kama ilikuwa mwanzo hakuna tabia ile, wewe mwanzo ulikuwa huna tabia hiyo, lakini kidogo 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 mpaka umeizoea, mpaka imekuwa kama tabia umezaliwa nayo, huwezi kuikosa. Waqad arafna anna fi nafsi linsania, na nyuma sisi tumeshazungumza kwamba kila mwanadamu ana maandalizi fitria ya kimaumbile, liktisabi miqdari ma min kulli fadilatin khalqia. Hakuna mwanadamu asokuwa na uwezo wa kuweza kuchuma tabia. Kila mwanadamu ana uwezo, sema wengine wako perfect, wengine slowly, wengine, lakini kila mwanadamu kama kuichuma elimu, wanadamu wana uwezo. Huyu aweza kujua hesabu hata kama ni kidogo, hata kama ni 1 + 1, 2 + 2 aweza. Kama hatojua zile mahesabu ya juu sana, lakini aweza kujua angalau kidogo, angalau maelezo kuhusu somo la hesabu ni nini. Kwa hiyo kwa kiasi ambao kwamba kiliyoko kwa mwanadamu kutokamana na hii uwezo wa kuweza kujiandalia katika kuchuma hizi tabia, basi takunu masuliyatahu, ndo huwa jukumu lake la kuuliziwa. Wewe tutakuwa ndio responsibility ya kuuliziwa kuhusu hizi tabia, kwa sababu uwezo uko nao. Walau lam yakun lada nufus linsania hadha alistidad, na lingekuwa hakuna katika nafsi ya mwanadamu istidadi kama hini, lakana min alabathi ittikhadhu aya muhawala litaqwimi akhlaqi nnas, ingekuwa haina maana Tuseme ndo tukupe mafundisho namna gani utaacha tabia ya kuteta. Njoo tukupe mafundisho namna gani utaacha tabia ya kusema urongo. Leo ingekuwa hakuna, mwanadamu haiwezekani kubadilika, mwanadamu hawezekani kuacha, mwanadamu hawezekani kuepuka. Hakuna maana kuambia zana ndo tusomeshane basi, ndo tufundishane, ndo tupeane mawaidha, ndo tu ala, hakuna. Walqawaidu at-tarbiya almustamadda min alwaqi atajribi tuthbitu wujud hadha alistidad, na zile kaida za malezi ambazo zimetukuliwa kutokamana na waqi ya majaribio, ground floor ya majaribio, test zilizofanyika, tukaona fulani alikuwa kadhaa, mara amekuwa kadhaa, fulani alikuwa kadhaa, mara alikuwa kadhaa, fulani alikuwa kinywa tembo, mara ameacha kulewa, amekuwa hawezi tena kulewa, fulani alikuwa mrongo, mara amekuwa mkweli, fulani alikuwa mnafiki, mara amekuwa na imani, fulani alikuwa mzinzi, mara amekuwa sasa anaifa na namna hiyo, fulani alikuwa bakhili, sasa ndo asaidiao. Tutapata kwamba mwanadamu anayo haya maandalizi na uwezo wa kuweza kubadilika. Waitimadan alayhi, na kutegemea kwamba mwanadamu anao uwezo hilo. Yaamalu lmurabbuna, wafanya wale ambao kazi yao ni kuwalea watu katika kuwabadilisha tabia, ala tahdhibi alakhlaqi alajyali allati yushrifuna ala tarbiyatiha, wale jil, familia, watu, watoto, vijana, jamii ambao wanawalea. Waqad warada fil athar alilmu bitaallumi, elimu ni kwa kujifundisha. Elimu huwezi kuinuka tu ukawa umeinuka nayo. Walhilmu bitahallumi, na upole ni kwa kujipolesha, yani ni kujifanya wewe mpole. Shati ujifanye mpole ndio utakuwa wewe mpole. Bila ya kujifanya wewe ni mpole huwezi kuwa mpole. Bila ya kusema ukweli huwezi kuwa mkweli. Bila ya kujifanya mwaminifu huwezi kuaminika. Kwa hiyo bila ya kusoma huwezi kuelimika. Bila ya kujifanya mpole huwezi kuwa mpole. Bila ya kujiaminisha huwezi kuwa mwaminifu, na kisia mambo mengine. Insha Allah taala, usiende mbali. Baada ya muda mchache nitakuja nikuletee na kukuelezea vipi imethubutu haya maelezo kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba mimi na wewe twaweza kujibadilisha wakati tunapotaka na kuamua kujibadilisha. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Jalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.